Mheshimiwa, katika kupunguza makali ya maisha ambayo yametokana na athari ya vita kule nchini Ukraine pamoja na uviko 19, tumeona moja kati ya hatua ambayo serikali imefanya ni kutoa shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei ya mafuta hapa nchini. Ruzuku ya bilioni 100 imetolewa na serikali. Sasa hii bilioni 100 imeleta matokeo gani kwa mwananchi moja kwa moja, na ukizingatia kwamba bado tunaona gharama za nauli ziko pale pale, kuna gharama pia za bidhaa bado ziko juu. Hii imeenda kuleta matokeo gani kwa mwananchi wa kawaida?
Cha kwanza, bilioni 100 inatolewa kila mwezi na tumpongeza na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dhamira hii, kwa sababu kama sio kutoa bilioni 100, hata hizi nauli ambazo watu wanasema hazijapungua zisingekuwa hivi, zingekuwa zaidi ya hapo. Na ni vizuri wa Tanzania tukawa tunaangalia pia hata yanayotokea kwenye nchi za wenzetu. Hali sio hii. Tunavyozungumza na nyinyi, ziko nchi lita moja ya mafuta imeshafika shilingi 8,000. Lita moja ya mafuta ukipiga hesabu kwa fedha za Tanzania imeshafika shilingi 8,000. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akasema wananchi wangu wa Tanzania watapata shida, mafuta yakishapanda bei, bidhaa zote zinapanda bei. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, kama sio shilingi bilioni 100 ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia iwekwe kwenye mafuta ili kupunguza makali ya bei ya mafuta, hata bei za nauli tunazolipa leo zisingekuwa hizi, zingepanda zaidi. Bei za mafuta ambazo leo tunazikuta kwenye vituo vya kununua mafuta zisingekuwa hizi. Bei za bidhaa zetu zote ambazo tunazinunua sasa hivi tunafahamu kwamba bei zimepanda na hazikupanda Tanzania peke yake, zimepanda dunia nzima. Hili ni janga la dunia nzima, zingepanda kuliko hizi zilizopo. Hili ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapofanya maamuzi haya, maana yake anajipa kazi zaidi ya kuhakikisha anatafuta vyanzo zaidi vya mapato. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, Mheshimiwa Rais tayari anafanya mazungumzo na taasisi mbalimbali za kimataifa kwa ajili ya kusaidia nchi yetu katika kipindi hiki ambacho dunia inapita kwenye changamoto kubwa, kupata mikopo nafuu isiyokuwa na riba, ili iweze kuja kutusaidia kutekeleza miradi yetu ya maendeleo, lakini kutoa huduma kwa wananchi kwa gharama nafuu. Na ndio maana Mheshimiwa Rais inamlazimu kusafiri mara kadhaa. Na bahati nzuri jana yeye mwenyewe kaamua kusema. Maana sisi tunasema sana na yeye mwenyewe kaamua kusema. Na mimi nataka niwahakikishieni, mimi nimeshasafiri na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akisafiri huko haendi kupumzika.
Haendi kufanya pikini.
Haendi kufanya picnic, anahangaika. Mimi kuna wakati naangalia nasema, sasa Mheshimiwa Rais analala saa ngapi? Maanake mchana vikao, usiku vikao, na ni vikao virefu. Ni lazima kukutana na watu, na anahakikisha ule muda anaokuwa nje ya nchi anautumia hasa, na hakuna safari ambayo imekwenda tupu. Amekwenda Dubai, kwenye Dubai Expo. Wote tumeona fedha ambazo nchi yetu tumezipata zaidi ya shilingi trilioni 17 kutoka kwenye miradi kama 36. Mmeona zaidi mapesa tuliyoyapata baada ya safari yake ya Marekani. Amerekodi filamu ya Royal Tour. Mmeona, tunaona wote matokeo yake. Sasa hivi watalii, kuna baadhi ya hifadhi TANAPA kule watalii wameongezeka mpaka 380%.
103.3 CFM Dodoma.